Wewe unamtizamaga Msigwa mara nyingi wapi? Kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye nini?
Sana sana kwenye TikTok.
Haya, sasa nisikilize. Kwanza tulipima, tulitumia muda gani?
Muda ule
Tokea tupime mara ya kwanza, kipimo chako cha kwanza na cha pili kimechukua muda gani?
ilikuwa saa 7.
Saa 7. Umekunywa kikombe kimoja.
Nimekunywa kikombe kimoja saa 8 hii.
Saa 8.
Saa 8 dakika 32.
Saa 8 dakika 32. Na umepumzika dakika ngapi?
Nusu saa.
Nusu saa. Ambao ni dakika 30, si ndio?
Ndio.
Haya, na wewe ulikuwa unasema uko Mbeya, ulikuwa positive.
Ndio.
Sasa kuna vitu ukimueleza mtu inakuwa ni ngumu kuelewa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mimi siamini mtu atumie dozi moja ipasavyo awe positive. Inawezekana ikawa ni positive, lakini positive zimegawanyika hatua tatu. Kuna hatua ya kwanza strong,
Ndio.
hatua ya pili medium, hatua tatu weak.
Ndio.
Sasa haiwezekani utumie dozi at least dozi moja kufikisha wiki kama umetumia vizuri.
Vizuri.
Lakini kipimo chochote cha HIV cha awali cha kwanza
Ndio.
kinatakiwa kimtambue mgonjwa ndani ya sekunde 5 mpaka dakika 2, alafu kiende mpaka dakika 15 hadi 20. Lakini mgonjwa anagundulika katika hizo sekunde mpaka hizo dakika 2. Dakika 5 tayari mtu anajulikana yupo hatua gani. Unaweza ukakaa ukajiridhisha, na unaweza ukamwambia tu bwana wewe ni positive.
Ndio.
Sasa kipimo hichi chako cha kwanza sikuandika M, nimeandika tarehe na saa. Cha pili nimeandika M, tarehe na saa. Sasa umekunywa kikombe kimoja.
Kimoja.
Hii ndio nilikuwa namwambia mtu mmoja, tatizo letu ni umaskini, lakini tungekuwa na kipato tungejaribu kupima vitu vingi sana ili kuweza kujua hasa changamoto ni nini na imeondoka kwa kiwango gani, au tumesogea kwa kiwango gani, au hatujasogea kabisa,
Ndio. Ndio.
si ndio? Lakini changamoto ni kipato na uelewa vile vile.
Sana sana ni uelewa.
Na kipato unaweza kuwa na uelewa, uelewa ni wachache, lakini unaweza kuwa na uelewa ukawa maskini ya Mungu, kipato chako nacho ni kigumu. Sasa mimi nakupa homework hiyo, kalifanyie zoezi hilo, wala sio muda mrefu, muda wa wiki moja tu. Mimi sikupi dawa, nenda nyumbani. Bahati nzuri na mimi nakuja Mbeya. Kutoka huko kwako kijijini mpaka Mbeya mjini pana umbali gani?
Mbali kidogo, sio sana.
Sio sana. Kama unaweza kuja Dar es Salaam utashindwa kuja Mbeya mjini. Sio sana. Sio mbali kiasi kwamba utashindwa kuja. Kanywe vikombe vitatu. Kanywe vikombe vitatu kwa siku.
Kwa siku
Fanya siku tatu. Fanya siku tatu.
3.
Ungekuwa uko hapa, nina nafasi ya Alhamisi. Ina maana ungekunywa Alhamisi, alafu kaa baada ya saa ukanywa tena, baada ya saa ukanywa tena, baada ya saa ukanywa tena. Alafu ukacheki, je, ni positive au negative. So kesho nitakuwa sina nafasi. Nayo nafasi ndogo saizi ni saa 10, saa 9 na dakika 20. Lakini ukiangalia video ya kwanza na ya pili utapata kujua umesaidiwa au haukusaidiwa.
Na ili uondokane kabisa, njia ni. Nimeeleweka au si? Kiswahili changu hakieleweki?
Kinaeleweka, kinaeleweka.
Kinaeleweka. Chagua ubaki Dar es Salaam, mimi na wewe.